Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji wa CHRIS Media 24? Karibu tena siku nyingine, Jumapili fulani ambayo ni tarehe 22. Leo tunaendelea na stori za Bongo, stori za Tanzania, ambapo tunazungumzia zaidi mastaa wetu bana, eh. Wana vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuweza kuvifahamu, jinsi gani ambavyo wana roll maisha yao, jinsi gani ambavyo wana face maisha yao, na nini ambavyo wanakutana navyo katika maisha yao. Kiufupi ni lifestyle lao lote. Basi sisi hapa tunakusogezea wewe ambaye unakuwa una wakubali zaidi wale wasanii wako. Kama mara yako ya kwanza kabisa, make sure una subscribe, una join kwenye familia hii kubwa kwa ajili ya kuweza kupokea info zingine zote za kiburudani kutoka Tanzania. E bwana, sasa hivi moja ya sakata kubwa ambayo limeendelea kusumbua kinoma kwenye mitandao ni issue ya Diamond Platnumz kuweza kuishiwa masuala mazima ya kodi kwenye ule mjengo wake mpya ambao jamaa amekuwa anaishi nao. Sasa mke wake wa karibu ambaye namzungumzia Zuhura Osman Sudi, ambaye pia ni mwanamke ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, na ukitaja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye hii game, basi huwezi kuliacha jina lake. Linakuja baada tu ya kwamba sapoti ambayo anapewa au sapoti ambayo anaipokea kutoka kwenye lebo yake ni kubwa zaidi, na ndio maana anakuwa anafanya vitu vikubwa pia. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba the way ambavyo unakuwa unapata sapoti kubwa ndivyo ambavyo unaweza kufanya vizuri pia kwenye kile ambacho unakuwa unakiamini. Sasa kabla ya Zuchu, Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na mwanadada anaitwa Zari the Boss Lady kutoka South Africa, na by the way alibarikiwa watoto wawili, wa kwanza anaitwa Prince Nillan, lakini mwingine anaitwa Tiffah. Sasa wote hawa ni watoto wake, lakini pia mmoja ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Tiffah, kwa sababu the way ambavyo ana glow, the way ambavyo anaonekana, vijana wengi wamekuwa wakitoa comments mbalimbali.